Karibuni sana kwenye show yetu ya Hustle Mtaani. Hashtag ni Hustle Mtaani kama kawaida, show ambayo inaangazia vijana ambao wanajituma, vijana ambao wanaamua kula jasho yao. So today tuko live on location. Leo tuko Makongeni, tuko na kijana mmoja ambaye ana hustle, kijana ambaye anajituma. So karibuni sana, na before tuingie kwenye show, make sure umesubscribe. Asante. Mafans wetu wote wa UTV, hashtag ni Hustle Mtaani kama kawaida. So before tuingie kwenye show, nilikuwa nataka kuwaelimisha kidogo, niwapatie information about what we are just about to dive into. So kitu cha kwanza ningetaka mjue kuna 1.6 million registered motorcycles in Kenya. So follow me tuende tujue more about the motorcycle industry, the boda boda industry. Ndio tujue yani kunaendaga aje huku. Karibuni sana kwenye show. Karibuni sana kwenye show yetu ya hashtag Hustle Mtaani. So vile tulikuwa tumewa promise, leo tumewaandalia kitu safi kabisa, kitu unique sana. Vile niliwaambia kuna 1.6 million registered motorcycles, lakini hii yenye tuko nayo leo utaiona place ingine, ni kitu different sana. So join me tujue mwenyewe anasema vipi na hustle yake iko aje. Karibuni sana kwenye show. Waswahili walisema chema chajiuza, kibaya chajitembeza. So kwa hayo machache, wacha tu introduce guest wetu wa leo. Mzae, ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Uko fresh man.
Hata mi niko poa. So mafans wanaweza taka kujua kwanza jina yako, so ningependa ujiintroduce, useme we ni nani, unaishi wapi na hustle yako ni gani?
Okay, kwa majina mimi naitangwa Nicholas. Ako, ama kwa mtaani wananiitanga Matwana, juu wananijua na nduthi.
Na mtaa ni gani niko?
Mtaani Makongeni.
Makongeni kubwa.
Makongeni hapa hivi phase 5.
Oh, phase 5. Hapo sawa. Na mafans pia wangetaka kujua umefanya hii kazi for how long?
Okay, before nikam kwa hii job nilikuwa nafanya kazi ya UDJ. Sasa after corona kukam, kazi ya DJ ikakuwa challenge na hakuna ma event. Unajua mimi ni msee wa entertainment. Sasa ni ile kidogo nilikuwa nimejiekea, nikaamua sasa baada niitumie vibaya, wacha nibuy tu kitu nikaonange.
Na hiyo ni fiti, ulifanya poa sababu hata mi naona mali ni safi yenyewe. Hii hata haihitaji introduction. Mafans wenyewe wa UTV wanajionea wao wenyewe. So swali lingine ni biashara yenyewe ni za aina mingi. Uliamuaje kuja kwa hii biashara ya pikipiki?
Okay, hii biashara ya pikipiki nimeishi kuitamani. Lakini sasa sikuwa najua venye inaendanga. Lakini bado ilikuwa challenge, bado kujua kuchaji msee, kwenda mahali fulani, bado ni challenge. Lakini nikajitahidi tu. Sasa hii ni mwaka ya pili kwa hii kazi ya nduthi.
Oh. Okay. Pia ningetaka kujua, umesema hii ni mwaka wako wa pili ukifanya hii kazi. So kazi imekuwaje tangu uanzie hadi wa saa hizi imekuwaje yani?
Okay, kazi sio mbaya, iko tu fiti, challenge tu ni jua, lakini sasa utafanya nini? Kenya lazima uwaso man.
Ndio hivyo, ndio hivyo bana.
Kitu wazee, watoi wa dishi pale, mama dishi, wasilale njaa.
Kumaanisha ya kwamba uko na familia. Tueleze kiasi kuhusu familia yako.
Okay, niko na familia, niko na wife, tumejaliwa na mtoi mmoja dem, anaitwa Hashri, Nawapenda sana.
Hapo sawa, hata mi na respect sana mtu ambaye ako na familia. Siku hizi si wanaume wengi ambao wanashikilia familia. Siku hizi watu wengi wanataka kufanya vituko tu. So with that, hii bike yako nayo ni ya kipekee. Unaweza ambia watu ilitengenezwa wapi, pengine ilicost pesa ngapi, vitu kama hivyo.
Okay, hii bike nikibuy haikuwa hivyo. Ilikuwa tu plain venye kitu yatoka kwa duka. Lakini sasa mimi ni msee creativity pale bado, na mimi napendanga vitu unique, mimi ni msee entertainment. Sasa nikaona sasa bada nduthi zifananange zote, wacha na mimi nikama kitu yangu unique. Kitu pia nikiona mwingine amefanya naona yenyewe amebambikana, amefollow bado, bado culture inaendelea bado.
Hapo sawa, hata mi nafurahia sababu naona una promote vijana. Na hiyo ni kitu poa. So pia ningetaka kujua uniqueness wa hii bike inaiuza, inaleta makastoma zaidi ama vipi yani, ikoaje?
Hii kazi ya nduthi, hii nduthi kwanza, hii nduthi yenyewe ni hustle yenyewe. Yenyewe tu inajiadvertise tu. Like pia wasi wengine huiogopa.
Ehe.
Wanasema charges ziko juu. Lakini nawaambia mambo ni kunego. Hatuwezi kosana juu ya charges. Mradi ufike.
Ndio hiyo sasa. Watu ni kusikizana. Kwa mafans wote wa UTV, msiogope kuja kubebwa. Niko anasema hamwezi kosana, so karibuni sana. Umesikia ukimention about VIP. Kuna watu huu unapeleka mbali. So ningetaka kujua ni wapi mbali sana umewahi enda na pia unalipishaje, yani mtu akitaka kwenda private.
Okay, nategemea bado ni distance gani unaenda. Kaa kutoka hapa hivi hadi Nairobi, huka 2500. Unajua nikieka mafuta, unajua bado hiyo safari ni mrefu bado. Nikieka mafuta bado nabaki na kangu bado. 2500 hadi Nairobi. Haya, tuseme kaa kutoka hapa BAT hadi kona tu kutaka kwenda private na kamingi so, ukiwa kutaka kwenda tu peke yako mdogo mdogo.
Hiyo ni sawa kabisa. I hope mafans wote huko nje mmesikia. Msiogope, msiogope. Unajua wengi wao wanaweza kuwa wanaona muundo wa hii pikipiki wanafikiria tu ni pesa mingi. So nawaambia wote karibuni. Msiogope kubebwa na mtu wetu wa nguvu hapa Nico. So Nicholas, umesema COVID-19 ndio ilikupush kwa hii biashara. So hiyo ni kumaanisha COVID-19 ikiisha utarudi kwa entertainment, wachane na hii biashara.
Ai, for now kulingana venye nduthi manze imenipeleka far. Acha entertainment itakuanga side yaso man. Hii kuemeju bado hii inalipa fiti bado. Hadi nikiwa nayo hakuna haja ya kuuza kazi kwa muhindi ama kwa kampuni yoyote. Juu hata manage kulipa.
Hapo ni sawa, hapo ni sawa kabisa. So mafans pia wangetaka kujua ni challenges gani unapatanga on your day to day life as a rider, yani kwa hii kazi yako ni changamoto zipi huwa unapata?
Okay, changamoto moja unajua ziko saa kila mahali.
Ehe, lazima.
Kitu ya kwanza, unaona unapatanga makastoma wengine ni wahash. Wataka kukufinyilia bado, wataka kwenda place mbali lakini hawafiki bei, unaona wataka kukufinyilia bado, pia unaona unaangalia mafuta iko juu.
Lipa pesa kidogo.
Na bado challenge ingine ni jua bado, unacheki bado kusimama kwa jua, umejifunga na makoti bado joto ndio hiyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Challenge ni mob man, lakini kazi fiti ukitamani, uamini kuwa ofisi yako, ai itakupea fiti man, utabuy gari nayo.
Nakubali, nakubali. Na vijana huko nje wajitume pia.
Wasiogope, hata kaa nduthi ni ya wenyewe, ng'ang'ana tu upate yako.
Ehe.
Hata siku hizi naona siku hizi wanapeana na loan, bei cheap.
Ehe. Eh.
Tafuta tu 20K enda uwekelee pale mali ikuwe yako. Unajua kitu ya kupewa, hujui kesho ni aje.
Ehe.
Kitu ya kupewa inauzangwa hadi usiku, unaambiwa kesho rudi.
Rudisha.
Unaona utakuwa na jua hiyo lakini kitu ikiwa yako, iko fiti bado.
Huwezi fanya kitu.
Juu hakuna pesa unapeleka, wewe ile pesa unapata ni ya mafuta, la ka saving pale na ya familia bado. Hakuna mtu mwingine unapea do, juu kitu mali ni yako.
Yote ni yako yani. Ehe. Hiyo ni fiti sana Mr. Nicholas. Na sasa kwa kijana huko nje mwenye ako na pikipiki na angetaka ikae kama hii yako. Mwanzo naweza taka kujua ni pesa ngapi kutengeneza motorbike ikae kama hii, na wanaweza enda wapi ili wafanyiwe kazi nzuri kama hii yako?
Okay, kitu ya kwanza usikubali tu kufanana na wale wengine. Jaribu kuwa unique kivyako. Hati mtu akikuona hapa, "Hey, nduthi ishainibeba, hii nduthi nishaiona wapi?" Ya unakuwa unique. Hadi ukiwa unique bado kazi iko fiti, bado unapata makastoma wengi. Juu pia wanataka kuwa na kitu unique. Juu pia mimi nikiendanga mtaani wanga naangaliwa sana, ati unabebeanga wapi? Hii nduthi manzee ni moto, hebu nipeka ride, unacheki? Wengine hadi wanapigwa photo nayo. Mi naona pia mi hiyo ni furaha kwangu, naona nilifanya job fiti bado watu wamekubali.
Hiyo ni fiti kabisa, Mr. Nicholas. Na sasa pia ningetaka uadvise vijana wengine ambao wako na motorbike. Unahakikisha yani unatunza motorbike yako vipi? Unahakikisha aje motorbike yako iko sawa? Yani nataka uwaambie kuhusu vile wanaweza tunza motorbike zao ili
Okay, so far hii nduthi iko na miaka 2. Na hii nduthi ikiwa na miaka 2, kitu ya kwanza ukitaka nduthi yako maintain fit, kupe service, acha ikuwe ya mkono moja, usipeane. Acha ikuwe yako. Ukijisikia umechoka, acha itulie kwa ploti, pia ipumzike, usipeane. Juu hakuna haja upeane, iharibiwe. Unajua pia mtu umepea kitu ajali, yeye tu bora bora aende, hana uchungu hiyo kitu.
Bora apate pesa.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ukitaka nduthi ikuwe fiti, maintain kwanza, usipeane, acha ikuwe yako, ikiitisha kitu ipee. Usiignore ati juu imepoteza buru, nitabuy kesho. Kita kesho kutwa itapoteza ingi, utakuta mguu haina. Kwa hivyo inabidi umaintain, ikipoteza kitu weka, usiignore. Juu ukiignore bado itakuhitaji, itatuma pia ugharamike.
So Mr. Nicholas, sasa hivi majuzi tumeona kwa mitandao, kwa TV, tumeona mtu wa pikipiki akinyang'anya police officer, not just anybody but a police officer simu. Unaweza sema vipi kuhusu hiyo story?
By the way, hata pia mimi nilicheck hiyo story, lakini mwenye alifanya hivyo aache kutuaibisha. Unajua sio wote wabaya, kuna wale lakini sio wote wabaya. Kwa hiyo unajua pia ukifanya hivyo ni picha mbaya na unatupotezea job bado. Unajua tunaonekana si wote ni wabaya. Hadi makastoma watatuogopa.
Hapo sawa, Mr. Nicholas. Mafans wote wa UTV, I hope mmesikia, yani si watu wote wabaya wa motorbike, inategemea na mtu kibinafsi. Na hivi sasa Mr. Nicholas, ni aje makastoma wenu wengi wanakuanga wanawake?
Ai, kitu ya kwanza unajua mwanamke hapendi kuchoka. Yeye anapenda tu starehe. Yaani unakuta hati vile kutoka hapa hadi pale anataka kubebwa, juu hapendi kuchoka. Lakini mwanaume anaona hiyo do ni mingi, haya amua tu acha akanyage, lakini haina noma. Zote ni vile, wote tu ni wetu wote, hatuwezi kata.
Hapo sawa Mr. Nicholas. Na je, unaweza sema vipi kuhusu wale watu wa pikipiki wenye tunaona wakileta rapsha, wakichoma magari kule? Toa maoni kidogo kuhusu hiyo story.
Okay, mimi kenye naweza sema hao watu wa nduthi wanafanya hivyo, kwanza wa take time kwanza. Unajua hakuna haja ya kuchoma kitu ya mwenyewe, juu hujui ile hustle ameifanyia ndio ipate. Unajua pia unamrudisha nyuma bado. So ukichoma kitu yake, saa yeye ndio hustle yake. Unaona sasa unamrudisha nyuma. Sasa wenye wanafanya hivyo mimi naweza wa advise tafadhali muacheni, hiyo sio fiti pia. Kuwa na hiyo pain ya kuwa na kitu yako.
Mtu akule jasho yake basi.
Ingekuwa ni yako inachoma ungefeel aje?
Ingeniuma sana.
Hata ukifanya kitu hata kama ni yako na makosa, chukua kusort power, msikizana, hakuna haja ya kuchukua tinini atia mkononi uchomee kitu yake, haina haja.
Hapo sawa, I hope kila mtu amesikia hapo. Si inategemea yani na mtu kibinafsi, si wote watu wabaya. Sasa hivi Mr. Nicholas, nilikuwa na swali tu moja. Serikali imewasaidia aje kwa hii industry? Ama ungetaka serikali iwasaidie vipi kwa hii industry?
Mimi ningesema kwa serikali kenye ingefaa kwanza ifanye kitu ile muhimu, aturudishe tu mafuta chini. Wakirudisha chini itakuwa fiti bado. Haya, wajitolea watu wa macounties, magavana, ma MP, ma MCA watembee huku mtaa. Hatuna mashade, watujengee mashade bado. Ukiwa na jua, ukiwa ukinyesha, watu tunaweza jificha bado.
Hapo sawa, Mr. Politician, I hope you are listening. So Wanasema unafaa kuwa kwa ground sana sana. Pengine umepeleka mwanadada usiku. Ukimfikisha kwenye anaenda, mwishowe anasema hana pesa. Hiyo situation huu una handle aje, ama huu unachukua nini ili uweze kujilipa?
Kitu ya kwanza tukitoka kwa state tulikuwa tumesikizana. So huku umeniambia hauna do. Kwa hiyo mimi nikikupeleka nahitaji mali. Kwa hiyo huwezi niambia hauna do na tulikuwa tumesikizana. Ungekuwa na do ungekalia. Kwa hivyo ukiniambia hauna do inajua pia maybe wataka kunikon na siwezi kubali hiyo bado. Ukiniambia hauna do hata better ufulize.
Na sasa tuseme huyu mtu hata hana fuliza, yani hana pesa kabisa, wewe una handle hiyo situation aje?
Bado hiyo ni challenge, lakini unajua kwa hii biashara iko sangi mahasara. Unaamua tu juu ni usiku, so utafanya nini? Wacha tu amue ulifanyia kanisa hiyo siku.
Hapo sawa, Mr. Nicholas, wamekusikia basi. Na sasa changamoto zipi zingine unaweza sema umepata, ama naweza uliza biashara imekuwaje na huu msimu wa corona?
Hii msimu wa corona man, biashara imekuwa tough, imerudi chini sana kwanza. Wasee wengi hawaendi juu hawana do. Kuna mwingine anaongojea mwisho wa mwezi. Sasa unajua hapa kwa within do hakuna. Sasa itakuwa ngumu kwake kuenda. Sasa hivi utamuona wakilipwa. Hizo wiki za kwanza wakilipwa ndio utamuona. Do zikiisha, ameamua ukanyaga, sio utafanya nini? Challenge ni mob, challenge ni mob.
Aya, sasa kuna challenge yoyote unaweza ambia watu wajue ama?
Okay, mimi naweza wa advice bora tu ni ung'ang'ane tu. Hii yote itaisha, hii kuwa ni kitu ilikuja na itaisha tu na kazi itarudi normal. Sio kila saa mtu ukaukiwa. Unaweza kaukiwa leo, kesho ikuwe fiti ulilipisha ya leo, unaona? Kwa hiyo sio kila saa wako kumekauka.
Hiyo nakubali. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa na swali ningetaka kujua hivi. Sababu hii kazi yenu mnafanya mpaka usiku. So ningetaka kujua huwa mna deal aje na issues za security, ukora ukora hivi, huwa mna deal nazo aje?
Okay, kwanza makastoma wa usiku wengi wenye tunajua. Unajua so huwezi beba mtu from nowhere na unamshuku, utakataa kuenda. Pia bado ukiona huyu msee ameinsist sana, hata unaweza ambia nduthi ingine kufuate nyuma in case of anything. Juu pia uwanga zinafanyika, umebeba msee anakuambia nipeleke mahali mbali, anaenda kukunyang'anya, au ukuta ako na plan na watu wengine huko. Ukifika unapata kamjeshi, unanyang'anywa nduthi, unaporwa kitu hiyo kila kitu. Sasa tu ile tu hizo ma challenge tu, unang'ang'ana tu, lakini sasa utafanya ni huwezi kosa kuchapa job.
Boy child inabidi anang'ang'ana tu.
Naweka tu Mungu mbele.
Hapo sawa. Na sasa hivi Mr. Nicholas, we mwenyewe ushaibiwa, ushaipatana na kitu kama hicho?
For me sijawahi, lakini mimi sifanyangi usiku, lakini sijawahi. Na siwezi tamani nipatane nayo.
Hata sisi hatukuombei upatane nayo, lakini tulikuwa tunataka tu kujua kama umewahi patana na kitu kama hiyo. Haya, kwa swali la mwisho sasa ni polisi wanawa treat aje, wanawahangaisha, wanawapeleka aje?
Wa usiku ama
Iwe usiku, mchana, yoyote ile, lakini wacha tuangazie usiku sana sana.
usiku. Usiku saa juu ya curfew, unajua saa ukipatana na wao, unajua wengine hata wajuangi, wanajifanyanga ni macustomer, kumbe ni makarau. Ukifika pale wanakushika, wanachukua funguo, wanapeleka nduthi yako station. Na ukipatana na wao tu unajaribu kuongea na wao. Unaweza mimi niko kazi but tukae kwa nyumba, niko kazi, unawapea tu kitu kidogo. Sasa utafanya nini? Unajua sio ngojea mali iende pale, kitu tungesolve na so mbili, iende kule thao 5 ukitoa pale. So unajaribu tu malizane tu na yeye tu pale, hakuna otherwise.
Hapo sawa, Mr. Nicholas. Sasa nataka kupatia nafasi. Sijui kama uko na mtu yeyote unaweza taka kusalimia maybe. Huu ni wakati wako sasa, maybe familia, we ni utajua.
Okay, kitu ya kwanza nashukuru sana kwa kukaa mwasi wa UTV. Nimeshukuru sana. Nime appreciate hiyo platform. Mimi naweza sema kwa wale watu wako huko nje, sana sana wase wa boda, tung'ang'ane, tusiogope. Jua iko lakini tung'ang'ane tu. Alafu kitu ingine ningesalimia familia yangu pale wakiwa home wanani watch. Tawasalimia fiti bado nawapenda.